Mtazamaji popote ulipo, natumai siku yako imekuanzia vyema wiki hii ikiwa ni tarehe 14 mwezi ukiwa Mei 2018. Popote ulipo, asubuhi njema na karibu kwenye kipindi cha Leo Mashinani, tukiangazia taarifa mbalimbali zinazochipuka kando na zile ambazo tulizonazo. Kuna taarifa tutakuletea kwa njia ya moja kwa moja, habari ambazo tulizonazo hivi sasa na vile vile makala mbalimbali. Mimi naitwa Ali Manzu. Mtazamaji, kwenye taarifa zetu hii leo basi pia kumbuka tutakuwa tunawasiliana na baadhi ya wanahabari wenzangu ambao tayari wako maeneo ya matukio mbalimbali. Kwa sasa tunaye mwanahabari Elfas Lagat ambaye yuko katika eneo la Subukia pale Solai, kaunti ya Nakuru, na vile vile kaunti jirani pale ya Uasin Gishu. Mwanahabari mwenzangu Elvis Kosgei atakuwa ni mwenye kutuarifu na kinachoendelea katika sehemu hiyo. Habari tunazozipata kutoka maeneo ya Eldoret pale ni kwamba kuna baadhi ya mawakili ambao wamesusia kazi kuingia katika mahakama mjini humo. Atatuarifu kwa kina akiwa na mawakili hao, mtazamaji. Lakini kwanza kabisa tuelekee kwenye sehemu ya tukio lile la mkasa pale maeneo ya Solai ambako viongozi mbalimbali wanazuru sehemu ambayo kulitokea mkasa hapo Solai katika kaunti ya Nakuru, ambapo zaidi ya watu 40 walifariki bwawa la Patel lilipovunja kingo zake na kufuatia mvua kubwa ambayo ilikuwa ikiendelea kunyesha humu nchini. Hivi sasa tunaungana na mwanahabari mwenzangu Elfas Lagat ambaye yuko katika sehemu hiyo kwa sasa, na cha msingi labda mtazamaji wangu kukufahamisha taarifa ambazo tunazozifuatilia hivi sasa ni kwamba shughuli za uokozi kama unavyofahamu zilisimamishwa siku ya Jumamosi jioni wakati wizara inayohusika ilitangaza kwamba kila mtu alikuwa amepatikana. Hata hivyo, kuna tetesi kutoka kwa baadhi ya wenyeji katika maeneo hayo ya Solai. Kuna taarifa kwamba kuna baadhi ya watu kufikia sasa bado hawajulikani waliko. Mwanahabari mwenzangu Elfas Lagat bila shaka yuko katika sehemu hiyo ili kutuarifu na taarifa zinazotukia kutoka maeneo hayo. Je, shughuli ikoje hivi sasa ndugu Elfas katika maeneo hayo na wenyeji hasa kwenye wale ambao baadhi ambao walikuwa wanalalama kwamba kuna baadhi ya miili haijapatikana ama watu wao hawajulikani waliko, ingawa tunafahamu kuna wengine wengi tu waliweza kupatikana hiyo siku ya Jumamosi?
Naam, jambo mwenzangu Ali Manzu, ukiwa studioni moja kwa moja, tupo hapa eneo ya shule ya Solai Nakinywa, shule ya msingi ya Nakinywa, ambapo hii leo kabla tu tuguzie ile jambo kwamba kuna baadhi ya miili ambayo haijapatikana, tuweze tu moja kwa moja kueleza ni nini haswa inaweza kufanyika hapa kwenye shule ya msingi ya Nakinywa. Hii leo vijana wa NYS, National Youth Service, hii leo wameweza kufika hapa ili kufanya tu usafi na kuweza kuondoa ule uchafu ambao yale maji ambayo yalitoka kwenye bwawa la Solai yaliweza kufagia hapa na kufanya uharibifu mkubwa. Pengine nitamweleza tu mwenzangu wa kamera Kimani aweze tu kuleta picha kwa karibu kutuonyesha kwamba kuna shughuli ambayo inaendelea pale nyuma ambapo vijana wa NYS wanaendeleza hivi sasa shughuli ya kuweza kusafisha shule ya Nakinywa, shule ya msingi ya Nakinywa. Ni shughuli ambayo walianza kuanza asubuhi na tutaweza kukujuza kwamba hapo jana msako wa miili ambayo iliweza kuripotiwa kupotea kwenye mkasa huu uliweza kupunguzwa, mwenzangu Ali, uliweza kupunguzwa hapo jana, na hivi leo shughuli ya kuweza kusawazisha ile idadi ya watu ambao wanaripotiwa kupotea na wale ambao walipoteza maisha yao, ambayo idadi rasmi inaelezwa kama 45, japo kuna watu wanaosema idadi inapita hiyo, kwamba idadi ni kama watu 49. Hilo ndo jambo ambalo tumeweza kuangazia leo, na pengine tu moja kwa moja mwenzangu Ali utaweza kuniruhusu nizungumze na mwalimu mkuu wa shule ya Nakinywa aweze tu kutueleza mkasa huu uliweza kuathiri vipi, na alafu baadaye tutaweza kuongea na mkaaji hapa ambaye ameweza kutueleza kwamba kuna watu Ali Manzu ambao hivi sasa hadi sasa hawajapatikana, na pia tueleze kwamba wale watu ambao wameweza kupoteza wapendwa wao wameweza kufikishwa mji wa Nakuru, ambapo shughuli ya kuweza kung'amua ama kutambua miili ambayo ya watu waliopoteza maisha yao inaendelea. Kwa hivyo moja kwa moja mwalimu mkuu Bwana Stanley wa Nakinywa, tueleze tu kwa kifupi pengine mkasa huu ambao ulitokea Jumatano wiki iliyopita iliweza kuathiri vipi?
Huu mkasa ambao ulitokana na kupasuka kwa damu ya Patel umeathiri hii shule sana sana zaidi kwa kutokana na kupoteza maisha ya wanafunzi Ambao saa hii nimethibitishiwa ya kwamba kutoka kwa wazazi ni wanafunzi 14, na hili jambo limetuadhiri sana. Pili, tumepoteza madarasa ambayo ni madarasa 6 ya darasa la 3, 4 na la 5. Tumepoteza vitu vingine kama store za vitabu, choo za wanafunzi zimefunikwa zote. Hatuna ua, perimeter fence hakuna ambayo imebakia, imefagiliwa yote. Na tuko na viti vya walimu.
Pengine kabla hujaguzia viti, pengine hao wanafunzi ambao wamesema kupoteza maisha yao, pengine wote wameweza kupatikana hadi wa sasa?
Wale ambao tunasema wamepoteza maisha yao ni wale ambao nimethibitishiwa na wazazi ya kwamba wamewapata kwa mochari na wamethibitisha ya kwamba hawa ni wanafunzi wao.
Pengine kidogo tu kwa haraka, pengine tueleze hile jambo ambalo ulisema pengine mmeweza kupata uharibifu wa viti na mambo zingine, na pengine ongezee kwamba kama kuna msaada wowote ambao mmeweza kupata kwa hivi sasa kutoka serikali za kaunti, serikali ya kaunti na pia serikali kuu.
Viongozi wa serikali wamekuwa hapa wa ngazi ya juu na wamekadiria hasara ambayo imepitia na wameahidi ya kwamba watafanya iwezekanavyo ili hii shule irudi kawaida.
Shukran sana mwalimu mkuu wa shule ya msingi ya Solai na Kinyua. Kwa hivyo moja kwa moja mwenzangu Ali Manzu nitaweza kuzungumza na mkaaji hapa aweze kutuelezea, manake karibu pengine hapa uweze kutuongelesha, manake umetuambia kwamba hapo awali kuna idadi ya watu ambao unawajua kwamba hadi sasa hawajapatikana, na utakumbuka kwamba hapo jana shughuli ya kuweza kuokoa ama kufukua miili iliweza kupunguzwa kwa namna mkubwa. Moja kwa moja tueleze tu jina lako na ni watu gani hawa sasa ambao ulisema hadi wa sasa hujaweza kuwaona.
Okay, asanti. Naitwa Hana Kimani. Mimi ni mkaaji wa hapa Solai, na jirani yangu amepoteza baba yao, lakini huyu amepatikana. Msichana wa huyo mzee alipatikana, huyu aliokolewa, lakini mtoto anaita huyu mzee guka, mpaka wa leo hajapatikana. Wameenda hospitali zote, wakaenda mochari ile yote walikuwa wamewekwa, na mpaka jana walikuwa huko, hawajapata huo mtoto. Wakati walisema wamefunga, tulistuka sana kwa sababu tulikuwa tuko kwa huyo mama na tukashindwa ya kwamba wanasema yote imeisha na bado mtoto wetu hajapatikana.
Kwa hivyo pengine ujumbe ambao pengine ungependa kusema ni gani?
Ujumbe ile ningesema kupeana ni hii. Wale wote hawajapata watoto wao, najua ya kwamba wameripoti, na wakiripoti hawa wasaidizi wetu wasione ngumu kurudi kwa ground ili tuendelee na hiyo msako, kwa sababu roho za hawa watu hazijatulia, ili wakipatikana na watulie.
Shukran kwa kuweza kuzungumza na KTN News ambao ni pengine una jambo la kuongezea?
Niko na jambo ingine ya hapo awali kabla hii janga kulitukuta. Kuna wakati kama miaka 10 iliyopita, kuna mama mmoja anaitwa Veronica hapa, mkaji wa Solai wa zamani sana, amelelewa hapa, alilete watu wa Neema kwa sababu tulikuwa tunakosa maji huko chini, kwa sababu hajengagi damu kando ya mto, anajenga damu anafungilia mto, so watu wote wanakaa chini huko upande wa chini walikuwa wamekosa maji. Huyo mama akafanya vizuri akiwa na Mheshimiwa Cheraite, wakaleta watu wa Neema, wakazunguka hiyo mademu yote na wakasema ya kwamba watasaidia, lakini baadaye sijui ilifanyika namna gani. Wakati ule ilikuwa 7, na walipoenda baada ya miezi kama miwili, hapo niliona Patel ameweza kujenga damu nyingine very dangerous iko hapa karibu na barabara. So hatujui kama Neema waliongea nini ama walimuonyesha the danger ina lie on those dams. So kwa hivyo ningesema kila department wafanye kazi yao vizuri, kwa sababu watu wa Neema wangezifunga hizo damu hatungepata hii janga.
Shukran kwa kuweza kuzungumza nasi. Kakangu Ali Manzu, haya ni manunguniko ama ukipenda malalamishi ambayo wakaji wanasema hapa kwamba hapo awali walikuwa na shida ya maji, wakielezea kwamba mabwawa ya Patel pia ina ule uwezekano wa kuweza kufanya majanga mengine, lakini wanatueleza kwamba hadi sasa kuna watu ambao hawajapata. Kwa hivyo sasa shughuli ya kuweza kuendeleza kutambua ile miili ambayo iko mochari inaendelea, na ikifika hapo jioni tutaweza kujua kwamba iwapo kuna miili ambayo miili ya watu ambao wanaripotiwa bado kupotea.
Kwa hivyo moja kwa moja mtazamaji, nitaweza kukurejesha moja uweze kuungana na mwenzangu Ali Manzu pale studioni.
Elfas, labda kabla sija kuachilia, unajua huo ni mkasa ambao uliweza kuangaziwa vyema, sio hapa Kenya ama ukanda wa Afrika, bali hata kimataifa na mambo kama hivyo, maanake vyombo vya kimataifa vilikuwa hapo na kupaaza hisia za wenyeji kuhusiana na hatari ambayo iliyokuwepo hapo awali ambayo ilisababisha maafa kama hayo. Labda kwa upande mwingine, viongozi wa kisiasa katika maeneo hayo, najua ni maeneo ambayo yana mawakilishi wadi katika maeneo hayo vile vile na wabunge kutoka maeneo hayo, wanasema nini kuhusiana na mkasa huu ambao ulitokea? Je, kauli zao ni zipi kuhusiana na huu mkasa?
Naam, tuliweza kuzungumza na mwakilishi wa wodi anaitwa Peter Mbai, Daktari Peter Mbai hapo juzi Ijumaa akitueleza kwamba ile idadi ama shughuli ya kuweza kuzunguka mabwawa ya Patel iliweza kufanyika, lakini hawakuridhishwa sana na hiyo shughuli, wakisema kwamba huu mkasa pengine kungekuwa na jinsi ambavyo ingeweza kukingwa iwapo watu wa NEMA na pia wale ambao wanashughulika na mambo ya kuweza kudhibitisha ama kuweza kukubali watu kuendesha shughuli ya kuwa na bwawa. Wanasema kwamba huu mkasa pengine ungeweza kukingwa. Ali Manzu wanatuambia kwamba hivi sasa pengine jambo ambalo wanaangazia sana ni kuhakikisha kwamba wale ambao waliathiriwa wanaweza kupata msaada kutoka serikali ya kaunti na pia serikali kuu, wakitueleza tu kwamba hadi wa sasa kama chifu wa hapa ambaye tumeweza kuongea naye asubuhi akituambia kwamba yeye kwa sasa hawezi jua idadi gani ya watu haswa wameweza kupotea kama wakaji wanavyoelezea. Wanasema kwamba chifu akielezea kwamba kazi ambayo imeweza kumkumba ni nyingi sana, ili ya kuweza kuwapa watu chakula, kuhakikisha kwamba kuna usalama. Kwa hivyo hivi sasa kuna ile jambo kwamba idadi ya watu haswa Ali Manzu ambayo serikali kwa sasa inasema imesawazisha ile idadi ya watu waliopotea, na watu wanaoripotiwa kuwa mochari, wanatuelezea kwamba hiyo idadi hadi sasa haijulikani haswa, Ali Manzu. Kwa hivyo tutangoja hadi hapo jioni ambapo wale ambao wamefika mochari mji wa Nakuru waweze kuelekezea kama wameweza kupata wapendwa wao, ndo tuweze kuelewa haswa kiini ama mambo yanavyoendelea hapa Solai. Ali Manzu.
Mwisho kabisa, Elfas, upande wa wale ambao umetajia kwamba baadhi yao wameanza kupewa misaada, vyakula na kadhalika, kwa wale ambao wamepoteza makazi, hali yao iko vipi? Wanafunzi katika shule ambazo labda zimeathirika pia, je, hali ya masomo inaendelea sehemu hiyo?
Naam, Ali Manzu, masomo kwa sasa haiendelei, manake utaelewa kwamba uharibifu katika shule kama ya vijana, shule ya vijana ya Solai na pia shule ya msingi ya Solai na Kinywa imeweza kusitishwa, manake uharibifu ni mkubwa sana. Kwa manake sasa madarasa na ile bidhaa ama vifaa ambavyo wanafunzi na walimu wanatumia iliweza kuharibiwa, vile vile kama madarasa na pengine hata hiyo njia ambayo wanatumia kuingia shule imeharibiwa, Ali Manzu. So kwa sasa shughuli ya masomo haiendelei. Kwa hivyo wanatueleza kwamba iwapo hali ya kusafisha kama tulivyokuonyesha hapo awali ikiweza kutamatishwa ama kukamilishwa, pengine shule ya Nakinywa itaweza kuanzisha tena masomo, lakini kwa sasa hali ya masomo haiendelei. Ali Manzu pale studioni.
Asante sana Elfas Lagat kutoka maeneo ya Solai pale eneo la Subukia katika kaunti ya Nakuru, ambako umetufahamisha na matukio ambayo ya hivi awali kuhusiana na shughuli zinavyoendelea. Kama unavyoona mtazamaji hapo, ni kwamba alikuwa katika ile shule ya Nyakinywa kama sijakosea, ambako shughuli za usafishaji zinaendelezwa na vijana wale wa NYS. Lakini kwa upande mwingine, licha ya hayo, ni kwamba shughuli za masomo pia kwa sasa zimesimamishwa katika shule hiyo, ambayo anasema barabara ya kufikia katika shule hiyo kidogo bado imeathirika, kuna uchafu labda na vitu kama hivyo ambavyo havijatolewa na matope hasa. Na kwa upande mwingine kuna baadhi ya watu, tusemeni ukweli, ni kwamba bado hawajawapata wapendwa wao. Hata hivyo, ni taarifa ambayo mwanahabari Elfas Lagat atakuwa anaendelea kuifuatilia kwa umakini na atakuwa ni mwenye kutujuza namna hali ilivyo. Moja kwa moja mtazamaji, hivi sasa kabla ya kuendelea na kukuarifu na taarifa zaidi, ni kuwa mawakili wameandamana mjini Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu, wakilaumu mahakimu na jinsi wanavyoendesha kesi ambazo wanazozisimamia. Baadhi ya mawakili wanadai kuwa kumekuwa na ucheleweshwaji wa kesi miongoni mwa mambo mengine ambayo yanayoathiri usimamizi wa haki za mahakamani. Hizi hapa baadhi ya kauli zao.
Naam, naarifiwa tunawasiliana na mwanahabari mwenzangu ambaye ni Elvis Kosgei. Kumradhi mtazamaji, wacha moja kwa moja tuweze kusikia kutoka kwa mawakili ambao wako hapo hivi sasa, na tunachoarifiwa hivi sasa ni kwamba shughuli za mahakama zimesimama katika mahakama ya Eldoret. Labda Elvis Kosgei, moja kwa moja na kurushia upande wako ili uweze kutujuza tu na kinachojiri kutoka maeneo hayo na ni hatua gani ambazo zinazochukuliwa ili kuweza kusaidia hali hiyo ambayo ni ya mkwamo katika mahakama ya Eldoret.
Naam, ni hali ya kusikitisha tu, wakiweza kusema kwamba ni jambo ambalo limewaathiri kwa kiasi kikubwa. Ni jambo ambalo wanasema sasa wanataka inye ndio wajue panapovuja, kwa sababu idara zote za mahakama hasa katika kaunti hii ya Uasin Gishu ukosefu wa majaji, ambapo wanasema majaji ni wachache mno, licha ya changamoto tena ya miundo msingi. Wanasema baadhi ya vyumba ambavyo ama baadhi ya maeneo ambayo yanatumika na majaji pamoja na mahakimu kidogo haijaweza kuridhisha, hivyo wamemtaka jaji mkuu ambaye ni David Maraga aweze kuingilia kati na kuhakikisha kwamba wameweza kulitatua hili jambo ambalo sasa wanaliona kwamba limekuwa donda ndugu. Kwa hivyo hata hivyo wamesema kwamba kuna baadhi ya watu ambao wametumika kuhujumu shughuli hii na ndio ndiposa wameweza kujitokeza kimasomaso na kuhakikisha kwamba hali inavyoweza kuenda kama ilivyoweza kuratibiwa. Na moja kwa moja nitaweza kuzungumza na mwenyekiti ambaye anaitwa Zefania Yego aweze kudadavua mengi zaidi, ni masaibu gani ambayo analilia siku ya leo. Karibu sana Bwana Yego, ni yapi ambayo mnazungumzia siku ya leo?
Asante. Sasa siku ya leo tumekuja kugoma hapa kama mawakili kwa sababu tumehujumiwa sana na Judicial Service Commission kwa sababu zaidi ya tatu. Sababu ya kwanza ni ya kwamba hapa mahakama ya Eldoret tunatumia mahakama gushi. Hii mahakama zamani ilikuwa imeandikwa na Ministry of Public Works ya kwamba ikue ibomolewe kwa sababu haikujengwa vizuri. Hii mahakama ambayo unaiona hapa, hii koti ambayo unaiona hapa, inafaa ikuwe imebomolewa zaidi ya miaka 10 zilizopita. Lakini maana tangu ikashifiwa kwamba ibomolewe hadi wa sasa hakuna hatua ambayo Judicial Service Commission imechukua ili kuweza kujenga mahakama ya kisasa. Tunaona na mahakama nyingi za kisasa zikitengenezwa kule sehemu nyingi katika nchi ya Kenya, hata sehemu ambazo sio na aina kesi nyingi kama Eldoret. Lakini hapa tunaona mahakama kama hii ambayo ni ndogo sana, ambaye ukifika hapo utajionea mwenyewe. Hiyo mahakama ukifika pale utaiona ya kwamba hata nyumba yenyewe inakaa kuanguka. Unapata ya kwamba maji ina sip ndani ya mahakama, wakati kukinyesha maji inaingia ndani ya mahakama. Ukifika pale mahakama yenyewe hata majudges, mahakimu hata wanashindwa kukaa pale, wanakaa juu kwa chambers, na chambers yao ni ndogo sana, ambayo haiwezi tosha watu kuweza kuingia pale. Hapa ukiingia kuna harufu mbaya sana, ni ndogo sana, ni cells ndogo. Kwa hivyo tumegoma kwa sababu ya hiyo. Tumetuma petitions mingi kwa Judicial Service Commission, lakini hawajaweza kutia maanani na uzito hiyo jambo. Wametupatia promises miaka mingi ya kwamba watatengeneza mahakama ingine, lakini hadi wa sasa hakuna koti ingine imetengenezwa. Jambo la pili, hapa hivi miaka kama 5 zilizopita tulikuwa na mahakimu zaidi ya 12. Lakini tukiongea siku ya leo, mahakimu hapa ambao wanahudumu hapa ni 4 peke yao. Wale wengine wawili watatu wako kwa leave. Mmoja amepigwa transfer tukiongea siku ya sasa, na wale wengine hawajawahi kuwa replaced. Miaka mingi tunawaeleza kwamba tunahitaji mahakimu wengi, lakini hawaichukui kwa uzito ile ambayo inahitajika.
Naam, labda Bwana Yego, haya yanajiri siku chache tu baada ya Jaji Mkuu David Maraga kuweza kuzunguka na kuweza kusema mabadiliko yatafanyiwa katika idara ya mahakama. Je, hayo tumeweza kushuhudia, na hivi punde naambiwa kwamba taarifa yake Tom Ojienda imeweza kujitokeza na kusema kwamba malalamishi yenyu si ya kweli.
Nataka kusema kwamba malalamishi yetu ni ya ukweli. Tumeweza kungoja kwa muda mwingi, tumepatia Judicial Service Commission muda mwingi sana ili iweze kushughulikia jambo hili. Zaidi ya miaka 5 tukiwaeleza, tukiwaomba watutengenezee mahakama mpya. Zaidi ya miaka 5 tukiomba tuongezewe mahakimu. Zaidi ya miaka 5 tukiomba Judicial Service Commission waongeze majaji katika stesheni hii, lakini hawajachukua hatua yeyote. Wanatupatia tu promises ya kwamba tutaweza kushughulikia mambo yenu Eldoret. Tunaona tu wakiendelea kushughulikia sehemu zingine, lakini hapa Eldoret hawashughulikii. Kwa hivyo taarifa ya Profesa Ojienda ni ya uongo mtupu na tunaikemea sana. Kama Profesa Ojienda ameshindwa na kazi, yeye anatuaibisha kama mawakili pale Judicial Service Commission. Tunasema Profesa Ojienda, tafadhali ujiuzulu katika Judicial Service Commission. Hakuna kitu unafanya pale. Wewe umekuwa tu kibaraka pale. Hakuna, na unadanganya. Atoke pale Judicial Service Commission.
Naam, labda niliweze kupata tia maoni yake wakili huyu. Niliweza kutaja kwamba David Maraga alikuwa amekuja kufanya mabadiliko na akasema kwamba kuna matumaini makubwa, lakini je, haya mabadiliko tumeyaona? Manake leo tunaona muandamana barabarani.
Ni kweli kwamba mimi naitwa Wakili Mienda na nashukuru kwa sababu mmekuja kuona huu mgomo ambao tunaandama leo hii. Si kweli kwamba Judge Maraga ameitikia mwito wa mawakili wa Eldoret. Kwa miaka karibu 5 iliyopita, koti kuu, mahakama kuu, tumekuwa na mawakili, mahakimu wawili, judges wawili wakisimamia mahakama kuu. Koti ya mahakimu, the Magistrates Court in Eldoret, imekuwa kwa muda mrefu ikisimamiwa. Sasa hivi vile mwenyekiti wa chama chetu amesema, mahakimu ni wane tu walio kazini. Kwa hivyo tunamwomba Bwana Maraga, jaji mkuu, akumbuke ya kwamba hapa Eldoret tuna upungufu mkubwa sana, na tunaomba tafadhali alitilie maanani jambo hili, atupe majaji zaidi ya 5. Hii tuna demand kwa sababu kwa miaka mingi Wakenya wetu ambao tunawahudumia wameumia. Hatufanyi kazi kwa manufaa yetu, tunawatumikia Wakenya na Wakenya ndio wameumia. Na sasa hivi hata wale ambao wamefungwa gerezani nao ndio wanaumia zaidi kuliko ya wale Wakenya ambao wako huru. Kwa hivyo tunaomba tafadhali Eldoret ikumbukwe, Chief Justice atume majaji wale ambao watahudumia kaunti hii. Na heri niseme mwisho kwamba koti ya Eldoret inahudumia zaidi ya kaunti 5, kaunti ya Baringo, kaunti ya Nandi, kaunti ya Uasin Gishu, kaunti ya Elgeyo Marakwet na hata kaunti ya Kakamega, na majaji hata Trans Nzoia. Majaji ambao wanahudumia hao Wakenya zaidi ya milioni 10 ni majaji wawili tu. Hiyo haiwezekani.
Ili kusawazisha jinsia, wacha niweze kumsikia huyu mwanadada. Awali uliweza kutaja kwamba kumekuwa na kile kudhalilishaji wa labda haki ya jinsia tofauti. Malalamishi kando na hayo ni gani?
Ni kweli kwamba kwa majina naitwa Betty Koech, mimi ni mhudumu, mimi ni wakili katika mji huu wa Eldoret, na ni ukweli kwamba sisi mawakili wa jinsia ya kike tumedhalilishwa na koti mbovu, sana sana ile koti ambayo ina nafasi ndogo sana, ambayo haiwezi kututosheleza sisi wote, na hasa wale ambao huumia ni wale wateja wetu, wale clients ambao wamekuja kutupa kazi, kwa maana wao hushinda nje wakati kesi zao zinaendelea, na waweza kupata kwamba mahakama imeamua dhidi yao bila hao kupata kile ambacho kinaitwa kwa Kiingereza fair trial.
Ndio.
Ndio.
Je, wamesema kwamba pia kuna nafasi kidogo ni finyu, hivyo mwanadada anaweza kukiukwa haki yake ya kimsingi.
Ni kweli kabisa sisi mawakili wa kike na hata wale ambao wamekuja kuhudumiwa kama clients pale kotini wanaweza kudhalilishwa, kwa maana tunafinyana sana pale na tunaweza kugongwa ama kuumizwa na wale wanaume ambao wamekuja kama mawakili ama wale ambao wamekuja kama clients pale kotini.
Ndio. Mwisho kabisa, labda niweze kusikia kutoka kwa huyu wakili aweze kujitambulisha kwa majina yake.
Kwa majina naitwa Mwaka. Kando na wenzangu waliosema na mwenyekiti wetu, koti ya magistrate, yani koti ya mahakimu, ni dogo sana, haitoshi Kuhudumia mawakili na wananchi. Manake hata mahakimu wakiletwa kama hata watano sita wengine watakaa wapi? Manake hata walioko sasa wengine wanakaa kwa chemba zao, hawana koti ya kukaa. Kwa hivyo naomba pia wakishughulikia majaji High Court wasisahau mambo ya infrastructure ya law court, sababu law court hapa koti ya mahakimu kuna shida. Kuna shida kwamba hata nyumba yenyewe ina shida, ina baridi, inanyonya maji. It is soaking up water, it's on swampy ground. So tunaomba kwamba hata wakiongeza mahakimu wakumbuke hii koti hapa ya law court, wakumbuke pia hata cell, hata mahali store exhibit, mahali ya kuweka exhibit zile store hakuna. Kwa hivyo naomba Bwana Maraga na JSC wakumbuke, maanake hii koti hata inashughulikia Uasin Gishu yote, hii koti ya mahakimu, na pia inashughulikia Kakamega, Lugari na Lumakanda sub counties zote, watu wanaletwa hapa. Kwa hivyo ningeomba wafanye haraka na wafanye hima, maanake mgomo unaokuja mwingine ni kuhusu koti ya mahakimu. Sasa ni hayo tu, asante Bwana Elvis.
Asante sana Ali Manzu, umeweza kuwasikia mawakili wakiweza kupaaza hisia zao, na kwa kweli umeweza kusikia ni kwa jinsi gani wameweza kuathirika. Wanaweza kusema kwamba baadhi ya labda nyumba ambazo zinatumika ama hapa katika mahakama kidogo ni dhaifu na ingehitaji kuweza kukarabatiwa. Mbali na hayo, wanahisi kwamba majaji ambao wamepewa kufanya kazi hiyo kidogo utenda kazi wao utakuwa finyu endapo idadi yao haitaweza kuongezwa, na ni jambo ambalo wamekuwa wakiliandama siku ya leo kutokea mji wa Eldoret wakiweza kuandamana, na wamemtaka labda Jaji Mkuu David Maraga pamoja na labda wadau wanaweza kuhusika waweze kuwasaidia na kuweza kuingilia kati ili kuhakikisha kwamba wanaweza kubadiliwa maisha yao kwa kiasi kikubwa. Manzu.
Asante sana Elvis Kosgei. Bila shaka kama ulivyofahamishwa hapo mtazamaji, ni kwamba ni mahakama ambayo inaangalia kesi kutoka baadhi ya kaunti zinazozunguka sehemu hiyo ya Eldoret. Hapo nazungumzia kaunti kama vile za Nandi, kaunti kama ile ya Elgeyo Marakwet ambayo imetajwa. Na shida hii iliyoko hivi sasa ni kuna mkwamo katika mahakama hiyo ya Eldoret. Bila shaka inazalisha athari mbalimbali ikiwemo mirundiko ya kesi, vile vile ikiwemo mirundiko ya watu ambao wanasubiri kujua hatma zao kufuatia kesi ambazo zinafaa kutajwa ama kuendelezwa na mambo kama hayo. Bila shaka idara ya mahakama hapo itabidi iwe makini zaidi. Mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za leo mashinani asubuhi ya leo ukiwa nami Ali Manzu. Moja kwa moja hivi sasa labda wacha tuwasiliane kwa mara nyingine tena na mwanahabari mwenzangu Elfas Lagat ambaye yuko katika maeneo ya Subukia pale Solai. Naarifiwa kwamba kuna mwili umeweza kupatikana mapema kabla ya kuachana na wewe Elfas, labda unatuarifu kuna matukio gani ambayo umeweza kupokea hivi sasa?
Naam, Ali Manzu, tumeweza kwenda kwa kasi kutoka eneo ya Solai hadi kitongoji cha Nyandarua ambapo hivi sasa nikiweza kuongea naye ni kwamba kuna mwili wa mtoto ambao umeweza kuchukuliwa kadri ya mita 10, kilomita 10 kutoka duka la Solai, na kwa sasa nimeweza kufika eneo hilo, na kwa kweli mwili wa mtoto umeweza kufukuliwa hivi sasa Manzu, ikionyesha dhahiri kwamba ile ripoti ya jana ambayo ilitolewa na kikundi ambayo ilikuwa inafanya shughuli ya msako kwa sasa pengine si kweli, manake tumeweza kupata ile msako ambao uliweza kufanyiwa ambao ulipunguzwa. Hivi sasa mwili wa mtoto umeweza patikana. Kwa maanake hata hivi sasa tuliweza kwenda kwa mwendo wa kasi sana, na tutaweza kukuthibitishia kwamba kwa kweli mwili wa mtoto pengine ni wa miaka 12 hivi ama 10. Kwa sasa hatujathibitisha ni wa miaka ngapi, lakini mwili umeweza kupatikana. Ali Manzu.
Ina maana kwamba Lagat, ina maana kwamba shughuli za uokozi tunaarifiwa zilisimamishwa Jumamosi jioni. Ina maana kwamba wenyeji wenyewe ama wale maafisa NYS ndio wameweza kupata mwili huu?
Kwa kweli msako ambao uliendeshwa ni ule wa wakazi kwa wingi na idadi chache ya NYS, vijana wa NYS, idadi chache, lakini utakumbuka kwamba wale wanajeshi wa KDF, Kenya Defence Forces, waliweza kurejeshwa, wakitueleza kwamba shughuli ya kuweza kufanya msako utapunguzwa kwa kadri mkubwa.
Lakini haya sasa yanatuelezea kwamba yale manunguniko kama malalamishi ya wakazi kwamba bado kuna miili ambao walikadiria kwamba pengine miili imeweza kusongeshwa zaidi ya kilomita 10 ama zaidi, ni kweli. Maanake dakika kama 10 ama 15 iliyopita tuliweza kupata taarifa hii kwamba mwili umeweza kuchukuliwa. Ali Manzu.
Asante sana, asante sana Elfas Kosgei. Bila shaka Elfas Lagat kutoka katika kaunti ya Nakuru akiripoti kwa njia ya simu katika sehemu ya Solai pale ambako shughuli inaendelea hivi sasa. Taarifa tulizonazo ni kwamba mwili mmoja umepatikana muda mfupi tu kutoka sasa. Tulikuwa naye mwendo wa saa 5 tukiwasiliana naye kwa njia moja kwa moja, lakini baadaye kidogo tukampoteza labda kutokamana na hali ya mawasiliano kule, lakini tumeweza kuzungumza naye kwa njia ya simu akituthibitishia kwamba ni kweli kuna mwili umepatikana na ni mwili wa mtoto mdogo. Bila shaka jitihada za wenyeji zinaendelezwa huko maeneo hayo, ambao wanasema kwamba kuna baadhi ya watu wao ambao bado hawajapatikana. Mtazamaji, napumua kidogo, tutarudi baadaye, turudi na taarifa zaidi ambazo tumekupangia siku hii ya leo. Vilevile tutajaribu kuwasiliana na baadhi ya wanahabari wenzangu ambao wanafuatilia matukio mbalimbali yanayoendelea sehemu mbalimbali hapa nchini. Mada tulionayo hii leo mtazamaji, baadaye pia tutakuwa tunaijadili vizuri sana, ni kuhusiana na masuala ama na uwepo wa makundi yale ya wahuni katika mitaa mbalimbali. Sehemu ya Mombasa pale imeathirika sana. Tutakuja kwa njia ya moja kwa moja ili kuangazia, kuna shirika fulani ambalo linaendelea na jitihada za kukabiliana na tatizo hili kwa ushirikiano wa serikali ama utawala katika maeneo hayo. Tutakuwa ni wenye kuzungumza naye kwa njia moja kwa moja, lakini tunakuuliza, kando na uwepo wa sheria tulizonazo hapa nchini, jambo ambalo bila shaka tunalifurahia sana, je, ni njia gani mtazamaji mwafaka unadhani tunaweza kuzitumia kupambana na makundi ya wahuni mitaani? Kando na sheria na kando na uwepo wa sheria tulizonazo hapa nchini mtazamaji, je, ni njia gani mwafaka za kupambana na makundi ya wahuni hususan maeneo ya mitaani? Unaweza kushirikiana nasi utoe kauli zako kupitia @KTN News pale kwenye ule mtandao wa kijamii wa Twitter, @AliManzu. Pia utapata pale kuna swali tayari nimekuuliza, unaweza kushiriki na tutakuwa ni wenye kufuata kusikia hisia kutoka kwa Wakenya maeneo mbalimbali katika baadhi ya taarifa ambazo tumekuandalia. Hata hivyo nitarudi kwenye muda usiokuwa mrefu, endelea kuwa nasi.